Sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa maamuzi ya kuendelea. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, dada niambie tu mkutano wako, ujenzi wa reli unahitaji utashi wa rais, yaani rais anayekuwepo madarakani kwa wakati huo. Nje inaonekana ni kitu ambacho kinajengwa tu, lakini maamuzi yake ni magumu kidogo, na ugumu wake uko katika fedha zinazokuja kwenye huu mradi. Waheshimiwa wabunge wanajua kwa pesa zilizotumia mpaka sasa hivi tuko vipande hivi vitatu, tunazungumzia zaidi ya trilioni 11. Kwa average ya bilioni 1 au bilioni 1.5 ya ujenzi wa barabara, unazungumzia kama tungetumia zile pesa kujenga barabara za lami kama zilizopita kwenda Dar es Salaam, tungeweza kujenga kilomita sio chini ya 10,000. Ujenzi wa reli unahitaji utashi wa rais aliyekuwa madarakani, na ni uamuzi mgumu kwa sababu matilioni hayo yalete, hospitali lazima ziendelee, si ndivyo? Afya, elimu lazima iendelee, na mambo mengine ndani ya nchi lazima yaendelee. Kwa hiyo maana yake ni commitment kubwa sana kwa serikali, na ni jambo ambalo ni la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa haya maamuzi, kwa sababu mjue kwamba tutakuwa tunajenga, ukichukua kilomita 341 za kutoka Mwanza kuja Isaka, kuna kilomita zingine ambazo tutakuja sasa hivi kuanza 371 za kutoka Makutupora kuja Tabora, na kuna kilomita 165 za kutoka Tabora kuja Isaka. Kwa ukijumulisha hapo nazungumzia kwamba tutakuwa na vipande zaidi ya kilomita karibu 800 zimeongezeka, ukiacha kilomita 300, 420, 722. Kwa maana yake hizo 722 zinaendelea kujengwa, lazima walipo wale. Halafu kuna zingine kilomita 800 zimeanza kujengwa na wenyewe lazima walipe. Kwa sasa sielewi kama hiyo ni kazi inaendelea tu au ni kazi inaendelea kwa kasi. Kwa maoni yetu sisi wanareli, sio kazi tu inaendelea, kazi inaendelea kwa kasi kubwa.